Shida yako unataka matokeo ya haraka. Hautaki kutulia ufundishwe ili uijue kweli ya Mungu. Hutaki kuwa na uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu. Na hiyo ndio inakusababisha wewe unaenda huku, unaenda kuombewa huku, yani umewekewa mikono sijui na watumishi wangapi. Uelewi wengine wanatumika kwenye madhabahu gani. Kuna wengine wanatumika kwenye madhabahu za giza. Kila mahali unataka uende uwekewe mkono, uwekewe mkono, uwekewe mkono. Mwisho wa siku unachanganyikiwa kiroho. Hebu tulia ujifunze neno la Mungu. Huna hata Biblia. Nunua Biblia, soma neno. Huelewi, yupo Roho Mtakatifu hapo karibu yako. Mwambie Roho Mtakatifu, karibu, nifundishe, mimi sijui kusoma Biblia, naanzaje? Yuko hapo. Uwezo wake ni wa ajabu. Ni kwa sababu umemweka pembeni, unaona kama hana maana, lakini yupo na ni halisi kabisa. Ukizungumza naye anasikia, anakusaidia, anakuelewa, ni mpole, anapenda ufanikiwe, anapenda uwe na maisha yenye furaha na amani. Hawezi tu kuja kwako kama hujamwambia karibu. Hana fujo, yeye sio kama hayo mapepo uliyoyazoea yanaingiaga tu kwako kwa fujo. Yeye mpaka umwambie karibu, ni mstaarabu. Mwambie karibu Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu. Haya maisha hatuwezi kuishi pasipo uongozi wa Roho Mtakatifu. Dunia imeshachafuka. Eh? Wewe mwenyewe ni shahidi. Unakumbuka ulishawahi kwenda kwa mtumishi wa Mungu. Wewe unasema ni mtumishi wa Mungu, lakini ana tabia za kishenzi, akakukula. Ukaanza kuwa na uchungu na uchungu na kila mtumishi, watumishi waongo, watumishi waongo. Ni huyo ambaye alikukula ndio muongo. Hana tabia za utakatifu. Yawezekana kweli ni mtumishi wa Mungu, lakini ana tabia chafu. Kwa hiyo yeye kuwa mtumishi wa Mungu haimpi garantii kwamba yeye ni mtakatifu. Utakatifu ni mtu anaamua kwamba sasa nimeamua kuishi maisha ya utakatifu. Roho Mtakatifu niongoze. Roho Mtakatifu anaanza kumuongoza, anaanza kumsaidia. Lakini kama hajaamua, ataendelea kufanya mambo yake ya kishenzi. Unamwona ni mtumishi wa Mungu, anaenda madhabahuni vizuri, anahubiri, anaombea watu, anawekea watu mikono, lakini jioni anakuwa kwenye kakona kake, kachumba kake, anakunywa pombe, anazini. Kawaida. Kwa hiyo wewe tunakufundisha kila siku uwe na uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu. Eh? Tulia, soma neno, mwambie yeye akusaidie. Hii ina maana gani? Eh? Ili uweze kutembea katika kweli ya Mungu, na ukitembea katika kweli ya Mungu unakuwa salama. Roho Mtakatifu atakwambia huyu anataka kukukula, kaa mbali naye. Eh? Huyu mwongo, huyu ana nguvu za giza, kaa mbali naye. Kwa hiyo anakuwa anakuelekeza, anakuonesha. Ni wewe hujataka kuwa na uhusiano na huyu Roho Mtakatifu. Yeye yuko tayari ili uweze kuishi maisha ya ushindi katika wokovu wako. Mruhusu Roho Mtakatifu akuongoze kwa kila hatua na usome neno la Mungu. Muombe Roho Mtakatifu akusaidie kulielewa na kuliishi. Halafu uwe mtu wa maombi. Muombe Roho Mtakatifu akusaidie namna ya kuomba ili uweze kuwasiliana na Baba yako wa mbinguni. Umeelewa?